Anapotajwa Mtume Muhammad, mtu lazima awe na kitu kinaitwa nini? Atauqiru. Atauqiru inda dhikrihi. Sasa hapa sanatajwa Mtume, kuna kitu hicho atauqiru inda dhikri. Sasa tauqiru ni nini? Tauqiru ni nini? Ukienda kwenye kitabu cha Ibn Athiri, huyo Ibn Athiri anasema tauqiru ni mambo matatu. Atauqiru ni mambo matatu. Hicho kitabu kinaitwa An-Nihaya, kinaitwa An-Nihaya ya Ibn Kathir. Nenda kwenye neno waqara au waqara, nenda kwenye neno hilo. Tauqiru maana yake kuna kitu kinaitwa arrazanatu. Arrazanatu maana ya kwanza ya tauqiru, arrazanatu. Arrazanatu maana yake ni uzito ulio kamili kwa mtu ambaye anaheshimika kwa kiwango cha hali ya juu. Uzito ulio kamili kwa mtu anayeheshimika kwa kiwango cha juu. Hakuna kiumbe chochote, hakuna kiumbe chochote popote kina heshima ya hali ya juu kuliko Mtume Muhammad sallallahu. Hakuna, hata arshi haifiki, hata arshi haifiki, hata kursiyu haingii, lauhu haioni ndani, pepo ndio cha mtoto. Nimesema razana tu maana yake nini? Kiswahili razana tu nini? Uzito wa hali ya juu kwa mtu mwenye heshima ya hali ya. Kwa hiyo mtume anapotajwa tunatakiwa tumtaje kwa uzito wa hali ya juu, kwa sababu yeye ndio mwenye heshima ya hali ya tauqiri. Lakini pia maana ya tauqiri alhilmu, alhilmu, upole na utulivu. Hata katika mitaani huku tukizozana naambia mtu kuwa mpole, kuwa mpole. Sasa ukija kwenye hadhara ya mtume anapotajwa, unatakiwa uwe mpole na uwe na nini. Sasa sisi hatuko hivyo. Unakuta kwenye hadhara mtume anazungumza, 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 yaani kinatoka hiki anaingia hiki, anainuka, anainuka na simu, anainuka na sigara, anainuka na hivi. Huyo amekosa kitu kinachoitwa at-tawqiru inda dhikrihi. Lakini pia tawqir baada ya razana na alilmu, manake al-azama, al-azama, utukufu. Mtume anapotajwa lazima uhakikishe unamtukuza, unamtukuza. Kuna tofauti ya kumswalia na kumfanyaje. Kwa mfano, wanachuoni wametokea wakasema, na hii nilikuwa naiona kwa Saidi Akili, nilikuwa naiona sana. Alikuwa anakataza watu kukaa katika hafla kama huna udhuru wowote ukanyosha miguu. Ni makosa katika makosa makubwa sana katika hadhara ya Mtume anapotajwa, mtu akanyosha miguu wakati hana udhuru, uumwi, sio mtu mzima, ukutoka safari, ukushinda unasoma, ukushinda na mgonjwa, hizi ni udhuru. Kuna mtu mwingine katoka safari sasa anaamua kuja maulidini, usingizi na nani, anaweza kanyosha. Mtu mwingine mtu mzima, mtu mwingine mgonjwa. Kwa hiyo tunaposema ile al-azama, kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anapotajwa ni pamoja na kutonyoosha miguu, lakini sio hiyo tu, ni pamoja na kutokukaa kwenye maulidi ukiwa huna udhu.
Ukikaa anapotaja Mtume Muhammad huna udhu, hujamfanyia adhama, hujamtukuza. Na ndio maana Imamu Malik rahmatullahi alaihi alikuwa akitaka kusoma hadithi au anataka kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kuoga kama mtu anayeoga janaba. Hana janaba, lakini anataka amzungumze Mtume Muhammad au asome hadithi za Mtume, anaenda kuoga kwanza kama janaba, alafu anatafuta nguo nzuri ndio anavaa, alafu manukato, alafu anaweka bukhuri. Tena hapa shehe nimesahau, lakini tunawasamehe kwa sababu tulikuwa na maulidi mfululizo kuweka bukhuri, lakini alhamdulillah wamepita na Sheikh Rama ametupa bukhuri kwenye mikono, hizo pia zinafaa inshallah. Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu tulikuwa tunaoga mfululizo mfululizo mfululizo, na hilo pia mjiangalie vizuri, linaweza likawaletea matatizo. Tutashauri mashehe wako hapa, madogo wetu Sheikh Hassan anajua kwao sio maulidi zinasomwa leo, tunasoma kesho tunafanyaje? Sio shehe, tunafanyaje? Leo unasoma, kesho pumzika. Lakini kwa mapenzi ya Mtume anafunza watu ni sawa, lakini wajaalna naumakum subata. Takiwa mtu ulale, utoe uchafu wa pumzi, ulale wote. Kuota pia huwezi kuota uko macho, na kuota umelala na kuota ni miongoni mwa ishara za utumwa. Lakini hatuzuii, mtu anataka kukesha kila siku, akesha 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 akeshe, lakini baadaye anaweza kupata tatizo la sadaa. Nimeshataja mambo wa matiba wakijua. Kwa hiyo tunaposema al-azama ni kumtukuza Mtume Muhammad, kuna kumswalia na kumtukuza, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nimependa tuligusie hilo moja, lakini ziko dalili nyingi mle ambazo kila moja mafundi ya Shindani leo yuko likizo. Juzi pale Jauhari anasema mimi nitazungumza Kiswahili isipokuwa kitu kimoja, salamu ndio itakuwa Kiarabu, lakini yote itakuwa ni Kiswahili. Sasa watatusaidia watufundishe kuelewa alama za kumjua Mtume Muhammad, na hizi ni za msingi, kwa sababu hata kwenye Qur'ani kama tusahau Suratul Nahl, Suratul Nahl aya 17, kama tusahau, Mwenyezi Mungu anasema wa alamati wa binajmi hum yahtadun. Watu kwa alama, alama zinamuongoza mtu bana, alama zinampa mtu kuelewa mambo, na unakuta barabarani kunakuwa kuna alama. Kwa ni vizuri tukaelewa alama za kumpenda Mtume Muhammad, na kama itatokea huko fursa kama tunadondoa moja moja moja, lakini tukisema atawqir maanake arrazanatu alilmu wal azma, hivi vitu vinatakiwa kupatikana. Kwa hiyo ndio maana sisi mashehe zetu walikuwa wakiwapiga watu viboko kabisa kwenye maulidi, wapigwa kabisa watu. Sisi tukawa tunaona kama ni sipo, lakini sasa tunawaona kumbe wao walikuwa wanatekeleza ule uhakika wa kumpenda nani? Mtume Muhammad. Kabla mwisho huwa nasema kwamba maulidi ziko aina ngapi? Ziko mbili. Kuna maulidi inaitwa ijlalu na nyingine inaitwa ihlal. Kwa hiyo ni lazima tunasoma maulidi tuangalie tunasoma hivi. Inayotakiwa kisheria ni ijlalu na sio ihlalu. Nimalize mwezi wa Ramadhani.